Kusudi la Yesu kuzaliwa duniani. Kusudi la Yesu kuzaliwa duniani ni somo ambalo tulianza Jumapili na lihitimisha leo. Nijifunza hapa katikati mambo mengi sana. Kwa hiyo leo naenda kulihitimisha kusudi la Yesu kuzaliwa duniani. Pointi yetu ya Jumapili ilikuwa inasema alikuja kuleta nuru ulimwenguni. Alikuja kuleta nuru ulimwenguni. Tuliendelea na hiyo pointi Jumanne, Jumatano, Alhamisi, na maandiko kadha wa kadha tukapeana, na yote yalikuwa yanaonyesha kwamba Yesu aliyezaliwa alikuja kuwasha nuru katika ulimwengu huu ambao tunakaa mimi na wewe. Lakini Alhamisi tulianza pointi ya pili iliyokuwa inasema alikuja kukaa pamoja na wanadamu. Kusudi la Yesu kuzaliwa duniani, amekuja kukaa pamoja na wanadamu. Pointi ya kwanza anasema alikuja kuleta nuru ulimwenguni. Pointi ya pili anasema alikuja kukaa pamoja na wanadamu. Kwa hiyo tuliangalia andiko moja tu ile Alhamisi, na kwa hilo likatosha, tukahubiriana na tukaingia kwenye maombi. Leo tutaendelea. Alikuja kukaa pamoja na wanadamu. Lakini kusudi la Yesu kuzaliwa duniani ni mambo mengi alikuja kuyafanya. Ni mambo mengi sana. Sio haya tu ambayo mimi nimekufundisha. Ni mengi. Alikuja kwa ajili ya mambo mengi sana. Kwa hiyo yale ambayo mimi nimekufundisha ni sehemu tu ya yale ambayo Yesu alikuja kuyafanya hapa duniani. Kwa hiyo leo tunaangalia alikuja kukaa pamoja na mwanadamu. Kwa hiyo huyu aliyezaliwa si mtoto kama tunavyoona ni mtoto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kweli kwa macho ya nyama tunaona ni mtoto amezaliwa kama watoto wengine wanavyozaliwa, lakini kwa macho ya roho au kwa jinsi ya roho ni Mungu aliyekuja hapa duniani. Amekuja kukaa na wewe mwanadamu. Yohana anajaribu kuuelezea ukweli kwa uwazi kabisa kwamba aliyezaliwa sio mtoto mdogo kama tunavyomwona. Ndio maana anaanza kusema mwanzo wa uumbaji wa Mungu, kabla mimi na wewe na vitu vyote tunavyoviona viko leo duniani havipo, palikuwa na neno. Haleluya kanisa. Anasema na huyo neno alikuwa ni Mungu. Alikuwa kwa Mungu. Na huyo neno alikuwa ni Mungu mwenyewe. Kwa hiyo kabla miti unayoiona, nyota, jua, mwezi, viumbe vyote unavyoviona ni matokeo ya neno. Yaani Mungu alitamka neno vikatokea. Sasa mwanzo kabisa kabla chochote hakipo palikuwapo na neno. Na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno alikuwa ndio Mungu mwenyewe. Alafu anaendelea anasema huyo neno akafanyika mwili. Akafanyika mwili, manake akachukua mwili, akavaa mwili. Kwa wale wabishi wa kuelewa kwamba Yesu ni Mungu, wao wanasoma maandiko haya. Kwa sababu Biblia inaweka wazi, kabla ya chochote kuwapo palikuwa na neno. Na huyo neno alikuwa kwa Mungu, na huyo neno ndo alikuwa Mungu mwenyewe. Sasa lile neno likachukua mwili wapi? Alichukua mwili kwenye tumbo la mwanadamu, tumbo la mwanamke Mariamu. Ndio maana anaitwa Bikira, kwa sababu wakati anachukua mimba na kumzaa Yesu Kristo, malaika anapeleka ujumbe kwa Mariamu. Malaika anapeleka ujumbe kwa Mariamu, anamwambia umebarikiwa Mariamu, kwa maana Mungu amekujalia neema. Utachukua mimba, utazaa mtoto na utamwita jina lake Yesu. Mariamu anakiri kwa kinywa chake, anasema mimi ni bikira. Litawezekanaje neno hili? Mimi ni bikira. Kwa lugha nyingine kwamba mimi simjui mwanaume, sijui hayo mambo, hilo unaloniambia malaika litawezekanaje? Na malaika anamwambia Mariamu kwamba Roho wa Mungu atakujilia juu yake.
Uwezo wa Mungu aliye juu utakufunika. Kwa hiyo hicho kitakachozaliwa kitakuwa ni kitakatifu. Yaani iko hivi, maana ya kuitwa Mungu maana yake nayaweza yote, niko mahala pote, kwa wakati wote, kwa masaa yote, kwa dakika moja, nina uwezo wa kuwa kila mahali.
Amina.
Sasa wale wasiojua maana ya maandiko wanasema Mungu alikaa kwenye tumbo la mwanadamu, alafu dunia iliendaendaje? Nani aliongoza dunia? Yeye ana uwezo wa kuwa mahali pote kwa wakati mmoja.
Amina.
Ana uwezo wa kuwa mahali pote kwa wakati mmoja. Sura ya 9 na mstari wake wa 6 anasema, kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Tumepewa mtoto mwanaume na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele, Mfalme wa amani. Isaya alikuwa ni nabii wa Mungu, na jina nabii ni yule anayeyasema yaliyo ya mwingine, yaliyo ya Mungu. Kwa hiyo nabii Isaya anatabiri mambo haya miaka mingi iliyopita kabla ya kuzaliwa kwa Yesu. Akiwa katika roho ya nabii anatabiri kwa watu wa Mungu, anasema maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanaume, na uwezo wa mfalme utakuwa mabegani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa amani, Mfalme wa amani. Baba wa milele na Mfalme wa amani. Kwa hiyo Isaya analithibitisha neno hili, Mungu analithibitisha neno hili pale Yesu alipozaliwa. Ni Mungu yule yule aliyesema kwa kinywa cha nabii Isaya, ndio Mungu yule yule alisema kwa kinywa cha Yohana kwamba Mungu alifanyika mwili akaja akakaa kwetu. Kwa hiyo hapa nabii alikuwa anatabiri mambo ambayo yatatokea baadaye, na Mungu unabii wake ni lazima utimie. Baada ya miaka mingi baadaye, Mungu akalitimiliza neno lake kwa kufanyika mwili na kuzaliwa kama mwanadamu, lakini alikuwa ni Mungu. Kwa Yesu anapokaa ndani yako leo, anaachilia alama ya kimungu ndani yako. Yale ambayo ulishindwa kuyafanya ya kumpendeza Mungu, yeye anapoingia ndani yako anakusaidia, anakushauri, anakuwa mshauri wa ajabu kwako, anakusaidia kuyashinda mambo mabaya na kuyaweza mambo yaliyo mema. Lakini asipopata nafasi ndani yako, maana yake hawezi kukushauri akiwa nje yako. Ndio maana Yohana anasema, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu. Anasema ndio wale waliaminio jina lake, waliozaliwa si kwa mapenzi ya mtu, bali waliozaliwa kwa neno. Kama yeye mwenyewe Yesu Kristo anakuja tumboni wa Mariamu kwa neno la Mungu. Mariamu anamzaa, anampokea Yesu Kristo kwa neno la Mungu, kwa kinywa cha malaika. Hata leo ili aingie ndani yako, lazima umpokee Mungu kwa neno lake. Neno lake lije likae ndani yako, anakupa uwezo wewe wa kufanyika kuwa mtoto wa Mungu.
Amina.
Si kwa kuzaliwa kwa jinsi ya mwili. Ukiwa tu kimwilimwili hivi huwezi kuelewa mambo haya. Huwezi ukampokea Yesu kwa jinsi ya mwili. Bwana Yesu asifiwe sana. Huwezi kumpokea kwa jinsi ya mwili. Yaani huwezi Kwa kutumia akili zako na fahamu zako ukampokea. Ni lazima uamue kujishusha. Ni lazima unyenyekee mbele za Mungu. Kitendo cha Mariamu kusema mimi ni mtumishi wako na nitendewe kama ulivyonena malaika, ni kitendo cha unyenyekevu mbele za Mungu. Kwamba ninakubali Mungu, mimi ni mtumishi, uyatende yale ambayo unataka yatendeke ndani yangu. Maana yake anamruhusu Mungu atawale maisha yake. Anamruhusu Mungu afanye anachokitaka ndani yake. Ndipo akapokea. Yesu akazaliwa ndani yake. Akafanyika Mungu ndani yake. Sura ya kwanza mstari wa kwanza wa 18 mpaka wa 25. Mathayo Mtakatifu sura ya kwanza kianzia mstari wa 18 mpaka wa 25. Anasema kuzaliwa kwake Yesu Kristo kulikuwa hivi: Mariamu mama yake alipokuwa ameposwa na Yusufu, kabla hawajakaribiana, alionekana ana mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye Yusufu mumewe, kwa vile alivyokuwa mtu wa haki, asitake kumwaibisha, akaazimu kumwacha kwa siri. Basi alipokuwa akifikiri hayo, tazama, malaika wa Bwana alimtokea katika ndoto, akasema, Yusufu mwana wa Daudi, usihofu kumchukua Mariamu mkeo, maana mimba yake ni kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Naye atazaa mwana, nawe utamwita jina lake Yesu, maana yeye ndiye atakayewaokoa watu wake na dhambi zao. Haya yote yalikuwa ili litimie lile neno lililonenwa na Bwana kwa ujumbe wa nabii akisema, tazama, bikira atachukua mimba, naye atazaa mwana, nao watamwita jina lake Emmanuel, yani Mungu pamoja nasi. Naye Yusufu alipoamka katika usingizi, alifanya kama malaika wa Bwana alivyomwagiza, akamchukua mkewe, asimjue kamwe. Hata alipomzaa mwanawe, akamwita jina lake Yesu. Kwa hiyo Yusufu alikuwa amechumbia ule uchumba mtakatifu. Unajua uchumba wa sisi tuliomwamini Yesu unakuwaje? Si unachukua unakaa naye ndani alafu ndo unapeleka mahala na nini. Uchumba mtakatifu ambao tunajifunza katika maandiko matakatifu. Yusufu alimchumbia Mariamu. Yaani unamwona msichana na unashuhudiwa na Mungu kwamba huyu ndio mke wako. Baada ya maombi mengi kwamba Mungu, ninakuomba nipe mchumba. Unajua kabisa sasa umri wangu wa kukaa na mwanamke umefika, wa kuweza kuitwa baba umefika. Unaenda mbele za Mungu, unamwomba Mungu, Mungu nipe mke anayetoka kwako. Maombi hayo unaweza kuyafanya hata miaka mitatu, hata mwaka mmoja, hata miezi miwili, kadiri Mungu atakavyokujalia. Kwa Yusufu akiwa katika maombi ya kutaka mwenza wa maisha, Mungu alimshuhudia kwamba mkeo ni Mariamu. Kwa hiyo kusudi kuu la Yesu kuja, anataka akae na wanadamu, anataka akae ndani yako. Ndio maana Yesu asipokaa ndani ya mwanadamu, ni vituko vinakuwa ndani ya huyo mwanadamu. Ni mambo ya ajabu anaweza kayaishi mwanadamu. Wewe unaona leo mwanadamu wanafanya maisha, wanafanya vitu vya ajabu, ni kwa sababu wamemkosa Mungu ndani yao. Wanafanya yale mapenzi ambayo si ya Mungu, ni ya shetani. Mungu anapokosekana ndani ya mtu, lazima huyo mtu ataishi maisha mabaya, hata kama ana elimu kubwa. Ataishi maisha ya ajabu, hata kama ni kiongozi wa nafasi fulani katika jamii.
Kinachotufanya tuishi kama Mungu anavyotaka tuishi ni lazima neno la Mungu likae ndani yako. Ndio maana Yohana anasema mwanzo wa yote kulikuwa na neno, na huyo neno alikuwa mwili, na huyo neno alifanyika mwili akakaa kwetu. Hapa Mathayo anasema aliyezaliwa ni Imanueli, tafsiri yake ni Mungu pamoja na wanadamu. Ni mapenzi ya Mungu kukaa na wanadamu ili awashauri katika mambo yote wanayoyaishi wanadamu. Mwanadamu ukikosa mshauri utashauriwa vibaya. Ukikosa Mungu kukushauri katika maisha yako utashauriwa vibaya. Shetani ni mshauri wa kwanza katika ulimwengu huu tunaoishi. Ndiye aliyemshauri Adamu na mkewe Hawa wamtende Mungu dhambi. Alienda kama nyoka na akawashauri kwamba kwa nini mnakula matunda mengine na matunda ya mti ule hamli. Wakajaribu kujitetea mbele zake kwamba Mungu ametuzuia. Akawashauri, na walipopokea ushauri wao wakatengwa na Mungu. Kwa hiyo Mungu anamleta Yesu kwetu ili awe mshauri wa maisha yako. Wewe bila Mungu ndani yako lazima shetani atakushauri vibaya. Kwa sababu shetani ni kiumbe na anaishi katika ulimwengu wa roho na anapenda kukaa ndani ya watu. Anazitumia fikira za watu, anazitumia akili za watu, anapenda kuwaongoza watu. Bwana Yesu asifiwe sana. Pasipo Mungu kukaa ndani yako na kukushauri, lazima utazichukia ibada. Nyumba za ibada utakosana nazo. Utaona ni mahala pazito kwenda kuingia. Utaona muda ambao unautumia kukaa kwenye ibada ni muda mwingi sana na naupoteza muda wangu. Nani anakushauri haya? Ni shetani. Kwa sababu kama Mungu akikaa ndani yako, sehemu ya ibada ni sehemu salama sana, ni sehemu sahihi sana, ni sehemu yenye utukufu sana. Hakuna mahala pazuri hapa duniani ambapo unaweza kufurahia kukaa kama nyumba za ibada. Lakini kwa sababu mshauri ndani hayupo, una washauri wa ajabu, una washauri wa dunia hii, wanakufanya uione sehemu ya ibada ni sehemu chungu. Kwa sababu tutakaa na Mungu milele, hatutakaa hapa duniani milele. Kama unaweza kuona kuna sehemu salama ya kukaa muda mwingi ni nyumba za ibada. Daudi akasema nalifurahi, na Daudi alikuwa ni mfalme wa nchi, alikuwa kiongozi, alikuwa anakaa ikulu. Hakuona ikulu sehemu nzuri, bali anasema katika maandiko matakatifu, ananukuu, anaandika, anasema nalifurahi waliponiambia twende nyumbani kwa Bwana. Fikiria, anakaa ikulu, pana kila kitu. Anakaa ikulu, pana vyakula vyote, pana anasa zote, pana ndege wa kila aina, wanyama, sijui unataka nini, viko ikulu. Lakini hakuna Daudi anapoandika kwamba nalifurahi waliponiambia twende ikulu ya Yerusalemu. Ananukuu pamoja na ufalme wake, anasema nalifurahia waliponiambia twende nyumbani mwa Bwana.
Amina.
Kwa nini Daudi anafurahia kukaa nyumbani mwa Bwana? Ndani yake kuna mshauri wa ajabu ambaye ni Yesu Kristo. Alimshauri mahala sahihi pa kukaa salama ni nyumbani kwa Bwana, si ikulu unayokaa. Sasa leo unakuta mtu sio ikulu, yani hata kwenye nafasi ya kata hayupo, hata nafasi sijui ya mjumbe wa nyumba kumi hayupo, basi hata nyumba tu nzuri hamna. Anakaa anapika hapo hapo, chumba hicho hicho jiko, chumba hicho hicho store, chumba hicho hicho kitanda, lakini mwambie twende nyumbani kwa Bwana ukapate ushauri wa ajabu, ukapate amani, ukapate pumziko. Anatoa majibu machafu. Kwa nini? Wewe unafikiri shida iko wapi? Amekosa mshauri wa ajabu, amekosa mtu wa kumshauri. Bwana Yesu asifiwe sana. Na anaweza kashinda tu hapo chumbani kwake hapa analala. Anaweza kashinda hapo nyumbani kwake anajishughulisha na vitu ambavyo anashughulika navyo siku zote. Kutenga muda mchache aende nyumbani mwa Bwana, anaona ni pazito, ni pagumu. Sasa Biblia inasema tutapataje kupona Tusipojali wokovu mkuu kama huu, Mungu anatukumbuka, Mungu anafanyika mwili, anataka akae ndani yetu, alafu sisi tunakataa kukaa na Mungu. Tunaona nyumba zetu ndo za maana, tunaona chumba changu ndo cha maana, tunaona TV niliyonunua ndo ya maana. Niko lazi nishinde ndani niangalie TV kuliko kwenda kukaa na Mungu. Tunapataje kupona tusipojali wokovu mkuu kama huu? Dunia sio mahala salama sana pa kuishi. Ndio maana siku zetu za kuishi hapa zinahesabika. Bwana Yesu asifiwe sana. Wanasema amekufa na miaka 20. Amekufa na miaka 60. Tunaona wasifu wa marehemu unasoma, marehemu alikuwa na miaka 48, alikuwa na miaka 52. Siku zetu za kuishi hapa ni chache. Na Mungu anakuja kufanya makazi ndani yako ili wakati unaoishi hapa yeye afanye maskani pamoja na wewe, aanze kuishi na wewe tangu hapa duniani, hata unapomaliza mwendo wako hapa duniani ukawe mwenyeji katika uzima wa milele. Kwenye kitabu cha Ufunuo anasema, tazama maskani ya Mungu ni pamoja na wanadamu. Na maskani hiyo ya Mungu pamoja na wanadamu si kwamba tutaikuta tu kule mbinguni. Ni kweli ipo kule mbinguni, lakini inaanzia leo, maisha yako ya sasa. Mungu anataka akae na wewe sasa, afanyike ndani yako, achukue mwili wako, akupe hali ya kimungu, achukue mwili kama alivyochukua kwa Mariamu, achukue mwili wako, atembee ndani yako, ale ndani yako, apumue ndani yako, aishi na wewe. Anatamani akae ndani yako. Sasa anapokaa ndani yako, ndo lile neno analosema yeye ni mshauri wa ajabu. Anakuwa kwako mshauri, anakushauri juu ya dunia hii, anakushauri juu ya maisha haya. Lakini anapokaa ndani yako anakuwa ni Mungu mwenye nguvu. Kwa nini anakuwa kwako kama Mungu mwenye nguvu? Maana shetani tunayepambana naye ni malaika ambaye alikuwa na nafasi ya juu sana, alikuwa ni kerubi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama nyadhifa za kiserikali alikuwa nafasi ya juu, labda tungesema nafasi ya uwaziri. Alikuwa ni kerubi. Tunajua kwenye Biblia Isaya ameorodhesha vizuri kwamba mbinguni kuna kiti cha enzi cha Mungu kikizungukwa na wenye uhai wanne, alafu wamezunguka wazee 24, alafu kuna makerubi wamezunguka kile kiti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo huyo Lucifer alikuwa ni kerubi. Kwa hiyo anapopambana na wewe mwanadamu, unapambana na malaika mwasi aliyekuwa na maarifa mengi sana. Ndio maana yeye haendi kwa pupa kukupata wewe. Unaweza kumshinda saa hii, anaanza kutega mitego ambayo atakunasa mwakani. Haoni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Anapanga mikakati ambayo atakuja kukukamata miaka 5 baadaye. Ndio maana Mungu akaona wanadamu wanatembea katika uvuli wa mauti, wanaishi katika uvuli wa mauti kwa sababu wanayepambana naye alikuwa ni nafasi kubwa huko mbinguni. Hawawezi kumshinda. Kwa hiyo anakuja anachukua mwili ndani ya Mariamu, anafanyika kuwa mwanadamu, lakini ni Mungu kamili. Lengo lake anasema atakuwa mshauri wa ajabu, atakuwa ni Mungu mwenye nguvu. Hata sasa anapokuja ndani yako anakuwa ni Mungu kamili, lakini mwili unaonekana ni wa wewe. Shetani anapopambana na wewe hapambani na ulimwengu tunaoishi huu. Kuna mambo mengi yanafanyika sirini na ni mabaya. Pasipo msaada wa Mungu huwezi. Nimewahi kumwombea mtu mmoja hospitali moja ya kimisheni iko pale Kigogo. Nimeenda nimekuta ametundikiwa drip mikono yote miwili ya maji na damu. Na wananiambia tunaweka maji, ni joto lisilo la kawaida. Yaani tumemaliza madumu ya kutosha ya maji. Tunamimina joto liko pale. Tunamimina joto liko pale. Damu za, yani wanaweka damu ni kama hawajaweka. Yaani unamaliza kale kachupa ka damu, unacheki damu hana damu mwilini.
Wanaweka kachupa kingine ka damu kanaisha, wanacheki damu, hana damu mwilini. Madaktari wanakuna vichwa, hiki ni kitu gani? Hawaelewi. Kwa kawaida tukiweka damu inaingia, ukipima unakuta damu imeongezeka. Huyu mbona haiko hivi? Tunaweka damu kama hatuweki. Kwa hiyo wanakusanyana, wanajadiliana, wanarudi, hali ya mgonjwa ni mbaya, anachemka. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana ya Yesu kuja kukaa na wewe. Kwa hiyo tumeenda pale, ninamwombea mimi, ninaomba yeye, kumbe Mungu anamwonyesha. Yaani Mungu anamwonyesha yeye mwenyewe. Mimi ninaomba, yeye anaona, anasema niliona hapa kifuani limetoka furungutu kama mpira ule wa miguu la wadudu. Anasema wadudu wametoka hapa kifuani. Mimi sioni, lakini yeye Mungu ameamua mfungue macho aone. Anasema imetoka fungutu hapa kama mpira wa miguu ule, lakini ni la wadudu. Wanazunguka hivi, wametoka. Kumbe mimi naendelea kuomba, wametoka hapa kifuani, wamepanda, wametembea, wanatembea duara hivi, wanatembea duara, yani kama mpira hivi unazunguka, lakini ni duara la wadudu. Anasema wameenda kwenye kona ile, wakakaa kwenye kona pale kama nyuki wale unavyowakuta wamekaa kwenye mti. Nani amewahi kuona nyuki wakibandikana mahala fulani? Anasema wakakaa kona ile lundo. Kumbe mimi naendelea kuona naomba, Mungu anamuonyesha kinachoendelea. Wakakaa kwenye kona ile, ninamaliza amina, wakayeyuka. Na yeye anaamka anasema mimi naumwa nini? Chomoa hii mipira, tayari ni mzima. Wanakuja wale madaktari kwenye zamu ya mchana, wanashangaa mgonjwa wao amekaa ni mzima, wakati walikuwa kwenye mjadala hawaelewi wafanyeje. Wanasema sasa hizi watu kuandikie tukupeleke hospitali za mbele. Hayo tumeshindwa, hatuelewi. Sasa mambo kama haya ndo Mungu alipoyaangalia kule mbinguni akasema, watu wangu wamekaa gizani, wanatembea kwenye uvuli wa mauti, nitaenda nikakae ndani yao, ili yale yanayoshindikana niwashauri, niwe Mungu mwenye nguvu ndani yao. Wengi wamekufa kabla ya wakati wao, si mapenzi ya Mungu. Wengi wanateseka na magonjwa leo, si mapenzi ya Mungu. Wengi kuna mambo yameshindikana kwao, si mapenzi ya Mungu. Vitu vingi leo vinatendeka hapa duniani na mwanadamu anaishia kumlilia Mungu, lakini si mapenzi ya Mungu. Ndio maana nuru imekuja duniani, watu wamekataa nuru, wameipenda giza. Lakini anasema bali wale wote waliompokea huyu Yesu aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Mungu akupe uwezo ufanyike mtoto wake, nguvu zake zikae ndani yako. Wanaokutafuta wewe wakutane na Mungu mwenyewe, wanaowinda maisha yako wakutane na nguvu zake, wanaowinda afya yako wakutane na nguvu zake. Anasema bali wote waliompokea aliwapa uwezo. Anakuja kwetu kutupa uwezo. Anakuja kukaa ndani yetu, si kama kukaa tu. Anakuja kuleta uwezo ndani yako. Uwezo wa kumtumikia Mungu, uwezo wa kuomba, uwezo wa kusoma neno, uwezo wa kukaa hata kwenye ibada hivi. Mwingine hapa hawezi kukaa, ni kichefuchefu. Hivi ulivyokaa wewe, mtu kama Yesu hayuko ndani hawezi, ni panawasha, yani atageuka, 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 atageuka huyo. Lakini mkalishe baa, mkalishe kwenye starehe, aya ye anainuka anacheza na zile disco, anakata na mauno na hajisikii vibaya. Kwa nini? Ndo kwake kule. Roho iliyo ndani yake ni ya giza, itaona raha sana kufurahi mambo ya gizani, inaona mateso inapokama hapa penye nuru, nuru ile inaimulika kule ndani, anajisikia vibaya kukaa nuruni, anajisikia furaha kukaa kwenye mambo yao. Ndio unaona mwenzako wewe sasa hivi unakaa hapa, mwenzako hawezi. Hata hubiriwa ukupika, hata hubiriwa nini, hata hubiriwa vitu vingi. Si yeye akija kupona. Mimi kabla sijaokoka nilikuwa Jumapili zangu zinahesabika kwa mwaka. Kabla Yesu sijampa nafasi ndani ya moyo wangu. Siku nilizokuwa nasali kwa mwaka zinahesabika. Na ninaamini kuna miaka mingine sikusali kabisa. Na nilijiona niko sahihi, lakini yako maeneo nilikuwa napoteza muda mwingi. Leo Ndio naelewa kwamba nilikuwa natembea gizani. Kwa wakati ule niliona niko sahihi kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wako wenzako saizi hawaelewi leo ni sikukuu, hawaelewi. Na kama anajua leo ni sikukuu ni kwa ajili ya mavazi mapya na chakula kizuri. Yaani anajua leo ni sikukuu kwa sababu ya kupika chakula kizuri na kuvaa nguo mpya na kununua ile miti ya Christmass. Lakini sisi kwetu sio kununua miti ya Christmass. Sikukuu kwetu sio kuvaa vizuri. Sikukuu kwetu sio kula chakula kizuri. Lakini sikukuu yetu sisi tuliompokea Yesu ni Mungu kufanyika Mungu ndani yetu. Yesu kufanyika Mungu ndani yetu. Anasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Hii ndio sikukuu yetu ya Christmass, kwamba mimi nimefanyika mtoto wa Mungu.
Amina.
Ndo kula kwangu, ndo vaa yangu, ndo Christmass wenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndani huku nimepambwa, ni mtoto wa Mungu. Nimeshauriwa na Mungu. Mungu ni mshauri kwangu. Na Mungu ana nafasi kubwa ya kutushauri katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima tumpe nafasi ya kushauri. Kama wewe ni mwanamama, ili ulee watoto wako katika njia ya Bwana, lazima Mungu akushauri. Kama wewe ni baba, ili utunze familia yako katika njia ikupasavyo, lazima Mungu akushauri. Bila Mungu kukushauri, utatunza familia vibaya, utaiongoza familia vibaya. Mimi baba ninawakilisha ubaba ambao Mungu ndio baba wa watu wote. Kwa hiyo ili niwe baba bora kwenye familia yangu, lazima Mungu anishauri. Maana yeye ndio chanzo cha ubaba wote. Usiposhauriwa na Mungu, utakimbia familia, utawatesa watoto, utamtesa mke wako. Si unaona Yusufu alipanga nini? Eti kanisa alipanga nini? Alipanga nini? Kumwacha mchumba wake kwa siri. Lakini angalia, mimba anayetaka kuikimbia si ya uzinzi, si ya mabaya, lakini anakusudia, anapanga moyoni kwamba nitaondoka kimya kimya, nitamwacha kimya kimya. Sasa angalia, baada ya Yesu kumshauri, baada ya Mungu kumshauri Yusufu, alikimbia tena hiyo ndoa? Alimwacha huyo mwanamke? Kama baba, lazima Mungu akushauri katika ubaba wako. Kuna mambo utamhukumu mkeo bila kujua kwamba hili ninalomhukumu ni yeye au shetani yuko upande wangu, ni yeye au shetani ananitumia. Utamhukumu vibaya. Alikuwa anamhukumu amepata mimba kwa namna alivyowaza yeye, kumbe ni neema ya Mungu imeingia kwenye maisha yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndio maana unaona leo ndoa nyingi ni chungu, wamekosa kushauri. Mahala salama ambapo Mungu alipafanya ni mahala pa ndoa, kwamba kupitia ndoa wapatikane viongozi, wapatikane wachungaji, wapatikane madaktari. Ni mahala salama sana, kiwanda kinachozalisha watu wa aina yote, wafanya biashara, watu wa aina yote wanazaliwa kwenye kiwanda cha ndoa. Lakini shetani amekifanya hicho kiwanda cha ndoa kiwe kiwanda kichungu, kizalishe machungu. Kwa nini? Kwa sababu baba hapokei ushauri kwa Mungu. Angalia, Yusufu angemwacha Mariamu, Mariamu angebaki na uchungu kwamba mimi mimba hii sijui, wala sio ya uzinzi, sijafanya dhambi yoyote, lakini kwa nini inanipelekea kuachwa na mume wangu? Lakini Biblia inasema kwa vile Yusufu alikuwa ni mtu wa haki, maanake alimwamini Mungu, alimtegemea Mungu. Mungu akasema naye kwa ndoto, na Yusufu hakuona kama ni ndoto, akaamini huyu ni Mungu, narudi kwa mke wangu, natunza hiyo mimba, na mwisho wake matokeo yake. Luka Mtakatifu sura ya 2 mstari wa kwanza mpaka wa 18. Luka Mtakatifu, karibu naenda kumaliza. Sura ya 2 Mstari wa kwanza mpaka wa 18. Anasema siku zile amri ilitoka kwa Kaisari Augusto ya kwamba iandikwe orodha ya majina ya watu wote wa ulimwengu. Orodha hii ndiyo ya kwanza iliyoandikwa hapo Kirenio alipokuwa liwali wa Shamu. Watu wote wakaenda kuandikwa, kila mtu mjini kwao. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbali ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkeo, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa kwao huko, siku zake za kuzaa zikatimia, akamzaa mwanao kifungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba za wageni. Na katika nchi ile kulikuwako wachungaji wakikaa makondeni na kulinda kundi lao kwa zamu usiku. Malaika wa Bwana akawatokea ghafla, utukufu wa Bwana ukawaangazia pande zote, wakaingiwa na hofu kuu. Malaika akawaambia, msiogope, kwa kuwa mimi nawaletea habari njema ya furaha kuu itakayokuwa kwa watu wote. Maana leo katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yenu Mwokozi, ndiyo Kristo Bwana. Na hii ndiyo ishara kwenu, mtamkuta mtoto mchanga amevikwa nguo za kitoto, amelala katika hori ya kulia ng'ombe. Mara walipokuwapo pamoja na huyo malaika, wingu la jeshi la mbinguni wakamsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni, na duniani iwe amani kwa watu aliowaridhia. Ikawa malaika hao walipoondoka kwenda zao mbinguni, wale wachungaji waliambiana, haya na twende mpaka Bethlehemu tukalione hilo lililofanyika, ili alilotushuhudia Bwana. Wakaenda kwa haraka wakamkuta Mariamu na Yusufu na yule mtoto mchanga amelala horini. Walipomwona wakatoa habari walioambiwa juu ya huyo mtoto. Wote waliosikia wakastaajabu kwa hayo walioambiwa na wale wachungaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Mnaona mambo yalivyokuwa, ili kudhihirisha kwamba aliyezaliwa hakuwa mtoto wa kawaida, hakuwa binadamu wa kawaida. Angalia jeshi la malaika wa mbinguni wameungana na yule malaika aliyekuwa anatoa taarifa, wakaanza kumsifu Mungu. Hii inatufundisha nini? Biblia yote tangu Ufunuo, tangu Mwanzo mpaka Ufunuo inasema mbinguni ni kusifu na kuabudu. Na wale wazee 24 na wenye uhai wanne wanatupa taji zao mbele za Mungu usiku na mchana, wanamwabudu Mungu. Kwa hiyo malaika anakuja kutoa taarifa ambazo Mungu ameujilia ulimwengu, na ile kikundi cha kusifu na kuabudu kinashuka. Anasema jeshi la malaika wakaungana na yule malaika waliotoa taarifa, wakaanza kumsifu Mungu hapa duniani, na maneno waliokuwa wanasema utukufu juu mbinguni na amani duniani kwa watu aliowalizia Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine ndio maana leo tunaona tunaimba, manake kama si Yesu kuzaliwa kuja kufanyika mtu hapa duniani, hizi nyimbo tungemwimbia nani? Tulikuwa na nyimbo zile za mila, ndio maana unakuta kila mkoa. Sisi kwetu tuna ngoma ya asili inaitwa mganda, lazima ushike mkia mweusi. Sasa ule mkia mweusi si ndio unaokuta kwa waganga wa kienyeji, si ndio?
Na lazima pawe na mtu mmoja wakati nyinyi mnacheza kazi yake kukimbia kimbia, anasimama anaangalia huku, anakimbia tena anaenda anasimama upande wana. Nyinyi mnajua anakimbia kimbia, amebeba maushirikina yule. Wanaita ndo mkuu wa boma lile. Bwana asifiwe sana. Na makabila mengine mnajua nyinyi wenyewe ngoma zenu za asili mlikuwa mnacheza. Sasa angalia, Yesu anazaliwa, malaika wanaleta kitu kipya duniani kwamba hawa watu aliowalizia Mungu hawatamsifu tena shetani, bali utukufu utakuwa ni kwa Mungu juu mbinguni na amani itashuka duniani. Ndio maana leo tunapoimba sifa inaenda kwa Mungu juu mbinguni, duniani tunapata amani. Ndio maana unapoimba lazima uwe mnyofu wa moyo. Usituimbie kama liturujia. Natamani sana hata mimi hapa kilio changu kikubwa nipate mtu ambaye ana roho ya sifa. So umekalili tu unaanza hapa naenda hapa. Uwe na roho ya sifa, ukiimba utukufu uende juu mbinguni. Si unajua liturujia eh? Haleluya, haleluya, haleluya mwana wa Mungu, uko mbali na huyo unayemwimba. Na mapepo naye anakuitikia haleluya mwana wa Mungu. Hayana shaka yako huko ndani. Lakini akiimba mtu mwenye roho ya sifa, pepo haliwezi kuitikia. Katikati ya sifa litapiga makelele, kwa sababu linajua kabisa hii sifa inaenda juu mbinguni, alafu amani ya Mungu inashuka. Sisi tunaoleta uharibifu hapa patufai tena, inabidi tuondoke, hatuwezi kuvumilia. Utukufu wa Mungu umeshuka, yanapiga kelele, yanaondoka. Leo sifa zimekuwa kavu na mtu anajisifu na anachukia kabisa. Yaani msiponipanga mimi, unapangana wewe una roho ya sifa. Tafuta kwanza kuwa na roho ya sifa. So unaendelea tu kupangwa. Ukiwa na roho ya sifa, so utapangwa. Kila mtu atataka wewe uimbe. Akiimba mwingine watu watakasirika, tunataka kububujika hapa. Haleluya kanisa. Walileta taarifa mpya, walileta habari mpya kwamba sifa sasa zitaenda kwa Mungu. Kwa wale ambao Mungu amewalizia. Sisi Mungu ametulizia, ndio maana tunamsifu Mungu. Wenzetu bado Mungu ambao hajawalizia, bado wanasifu shetani. Wanacheza nyimbo za asili, ngoma za asili. Na wengine ndio hizo unaona nyimbo zao hizo zimetoka na zinaendelea kutoka. Na wewe kama bado unacheza singeli, ujifunze sasa, uache singeli, uanze kumsifu Mungu. Noeli hii badilishe moyo wako, uanze kumsifu Mungu. Utacheza singeli mpaka lini? Hazipeleki utukufu mbinguni zile. Ndani yako ziimbe nyimbo zinazompa sifa na utukufu Mungu. Kabisa, hiyo ni ya kutamani na hiyo ni ya kuitaka. Wako wengine wameokoka mpaka miito ya simu yao ni mibovu. Wewe kwa raha gani una save Bongo Flava? Yaani ikipigwa tunasikia sijui nini sijui. Hazipo kichwani, labda nizi download upya. Simu yako inaita, yani mwito ule ambao unalia pale unaokutambulisha simu inaita. Unasikia nyimbo fulani ya Bongo Flava au ya msanii fulani ambaye hampi utukufu Mungu, ndio umeisave. Maana yake moyo wako unapenda. Sasa angalia Yesu alipozaliwa, hazikuimbwa flavor za dunia hii. Biblia inasema malaika wa mbinguni, jeshi la malaika wa mbinguni wakajiunga na yule malaika, wakaanza kumsifu Mungu. Wale wachungaji ulipoisha ule wimbo, wakasema ngoja twende tukaone haya tuliyoambiwa na Mungu. Na wakaenda wakafika, wakashuhudia mtoto, wakamkuta Yosefu na Maria, wakamkuta mtoto horini kwenye hori la ng'ombe. Sasa kwa nini Yesu azaliwe horini, hori la ng'ombe, wakati palikuwa na nyumba za wageni pale? Biblia inasema nyumba zilikuwa zimejaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini lilikuwa ni kusudi la Mungu wakose vyumba ili Mungu atimize neno lake.
Maana katika neno lake anasema hivi, mimi sitakaa kwenye nyumba zilizojengwa na wanadamu. Mungu anakaa kwenye miili yetu. Nyumba ya Mungu ni mwili wako. Mwili wako ni hekalu la Roho Mtakatifu. Hakai gesi, hakai kwenye nyumba uliyojenga, hakai hapo kwenye mabati hapa, anataka akae ndani yako. Ndio maana alikosa nafasi, akaenda kuzaliwa kwenye hori la ng'ombe. Na waliomshuhudia wa kwanza kupata taarifa ni wachungaji waliokuwa zamu ya kulinda mifugo yao. Leo tunaokushuhudia wa kwanza kwamba Yesu amezaliwa, na hatuna shaka tunapoongea ni sisi ambao hatuchungi tena kondoo, hatuchungi tena wale ng'ombe, tunachunga roho zako. Mungu anatupa kuchunga roho zako kwa maombi, ndio tunakushuhudia kwamba hakika aliyezaliwa ni Mungu. Walikuwa wachungaji wa ng'ombe, leo tunaotangaza habari njema ni wachungaji wa wanadamu. Na Mungu anamwambia Petro, hutakuwa tena mvuvi wa watu, bali nitakufanya kuwa mvuvi. Hutakuwa tena mvuvi wa samaki na kufanya kuwa mvuvi wa watu. Kwa hiyo wale walikuwa ni wachungaji wa ng'ombe, tunaotangaza leo habari za Yesu ni wachungaji wa watu. Kwa hiyo tuna uhakika kama wale waliongea kitu hakika walichokisikia kwa yule malaika, hata mimi haya ninayokuambia ni kweli na amina, ndivyo neno linavyosema. Hakika Yesu amezaliwa na anataka akae ndani yako, hataki akae kwenye hema. Na wengi wanafikiri kwamba Yesu anakaa kanisani, anakaa ndani yako. Kwenye kitabu cha sheria Mungu anasema, anamwambia Daudi, utanijengea nyumba ya aina gani hata nitoshe? Mbingu zenyewe hazinitoshi. Sasa mimi sijengi kwenye nyumba, sikai kwenye nyumba zilizojengwa kwa mikono ya wanadamu, kwa mikono ya wanadamu. Ninakaa kwenye nyumba nilizozijenga mimi mwenyewe. Kwenye Wakorinto anasema hamjui miili yenu ni hekalu la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu hekalu lake ni wewe. Na mahala pengi anasema nitakaa kati yao, nitatembea nao. Kwa hiyo anapokaa ndani yako, unapotembea wewe ni Mungu anatembea pamoja na wewe. Unapokula wewe ni Mungu anakula pamoja na wewe. Haleluya kanisa. Ndio maana ni Mungu mwenye nguvu. Maana yake safari zako zozote utakazozifanya, kama Mungu yuko ndani yako, atazuia mabaya yaliyoamuliwa juu yako. Ziwe ni ajali atazizuia, iwe ni nguvu za giza zilizoamuliwa kuleta mauti anazizuia. Ni Mungu mwenye nguvu. Hakuja ndani yako na nguvu ili akae tu, ni nguvu za kupambana na ufalme wa shetani. Ndio maana sisi tuliokoka, wachawi wanajua shughuli yetu, na wale ambao hawana Yesu ndani, shetani ni anabotaka. Wako waliowafanya wake zao kabisa. Yaani yuko mtu kila akilala yeye ni ndoto za mapenzi Januari mpaka Disemba. Mashetani amemfanya mke wake bila mahali, bila kujitambulisha kwao, yamemoa. Basi tulikemea juzi juzi mwingine. Anasema tumemoa huyu sisi, yuko shule ya msingi. Na tumezaa naye watoto wengi, unatufukuza tuende wapi? Tunamwachaje? Tumekesha naye yani tangu saa 8 za usiku baada ya mkesha, maombi ya mkesha wa Ijumaa mpaka saa 10 mapepo hayaishi. Na anasema sisi tumeshazaa huyu, tumezaa naye watoto wengi, lakini ni binti tu, hata kuolewa hajaolewa. Mungu akanipa ufunuo akasema haya hayawezi kutoka kama yanavyokiri, ya amuru yafe. Kwa hiyo tukaamuru, nyinyi si roho wewe, tunafunga hali ya hewa katika ulimwengu wa roho. Pale pale akaanza kulalamika, tunakosa pumzi, yakahangaika, yakafa limoja limoja. Ndio anakuja kuamka na shtuka. Hey, ndio amerudi mwenyewe sasa. Mpaka leo amerudi na kurudi na kumwombea, haanguki tena mapepo. Kwa nini yanawafanya watu yanavyotaka? Wamekuwa mateka, hawataki kukaa na Yesu. Usipotaka kukaa na Yesu, shetani atakaa na wewe tu, kwa sababu yeye haulizi wala habishi wala hakuombi niingie, kwa anakuja tu. Ndio wengine wamewafanya walipoingia ndani mwao, ndani ya miili yao yakawafanya walevi. Mengine yalipoingia ndani ya miili yao yakawafanya wao wauaji. Yaani mapepo yale yalipopata ile laana kule mbinguni, yalipatikana na laana ya kila aina.
Kuna mapepo yakikaa ndani ya mtu yanapenda sigara. Hey. Yaani unamaliza pakiti hii yanakuambia kanunue nyingine. Unamaliza pakiti hii yanakuambia kanunue. Ni kuwasha tu, ni mwendo wa kuwasha. Na aina ya mapepo mengine yakikaa ndani ya mtu ni uzinzi. Hakuna mwanamke utamwendea atakukataa. Na wewe mwenyewe unasema ninapendwa na wanawake. Kumbe mapepo yale yanakufanya upendwe ili ya kuangamiza. Na mengine yakikaa ndani ya mtu ni kuiba. Ye. Anakuibia hela hata kama uliweka kwenye mfuko wa ndani, mpaka unajiuliza hela nimeweka kwenye kamfuko ka jinsi ka ndani, amechomoa saa ngapi? Ni roho. Yaani ni mwizi stadi, yaani ni level za juu za wizi. Si unaona mtu anapanda daladala ameshikilia hivi au amepanda, yaani walishatoa hela anaingia tu. Sasa saa ya nauli ndo anajisearch, anakutana na konda na yeye hana hekima ya kimungu, anamporomoshia matusi. Kumbe kashaibiwa. Ni nani ameiba? Roho za wizi ziko ndani ya kijana au ndani ya mtu. Na mengine yakikaa ndani ya mtu ni uchawi. Yaani wewe ni uchawi. Huwezi kulala usiku, ukifika ni kwenda kuwanga. Yaani zilipatikana laana za kila aina yalipomwasi Mungu kule mbinguni. Mengine ni kuua tu, yakikaa ndani ya mtu anawaza kuua tu. Kuua tu. Ndio mtu anaokoka anakiri mwenyewe, nimeua watu wengi. Mungu anaweza akanisamehe kweli? Mambo hukuua wewe, zilikuwa ni roho chafu zilikuwa ndani yako, ndio zilikuwa zinakutumia kuua. Si wewe, ndio maana Mungu amekuokoa. Ziliua zile roho zilizokuwa. Sasa hivi unaweza tena kuua? Hata siwezi. Unaweza tena kufanya ule uliokuwa anasema hata siwezi. Na wengine wachungaji, yani walipookolewa walitoka kwenye mambo mabaya aliyowatumia shetani. Leo ni wachungaji wanashuhudia kwamba nilikuwa muuaji, nilikuwa mshirikina. Roho nyingine ikikaa, yani kila aina ya roho ya uharibifu unayoona duniani ni chanzo ni shetani. Ikikaa ndani ya mtu ni ushirikina. Yaani wewe hata upoteze leso imekupotea, unataka ukapige ramli. Eti niangalie, jana nimepoteza leso yangu. Yaani unawaza tu ushirikina kwamba wamechukua wameenda kufanyia uganga. Ni ushirikina, ni roho ya ushirikina. Kwa hiyo wako watu kila kitu yeye ni ushirikina. Ashapeleka mkono wake sana watu wakaangalia, sijui ana nyota gani, sijui mwaka huu mambo yake yatakuwa, ni kuangalia viganja, ni roho iko kule ndani, si yeye. Huyu akija kupata neema, Yesu akazaliwa ndani yake, hapeleki tena kiganja chake kwa mganga. Na anabaki anajuta, kwa nini nilienda mimi kwa waganga? Kwa nini niliwapa wasome viganja vyangu? Bwana Yesu asifiwe sana. Kila roho ya uharibifu chanzo ni shetani. Haleluya kanisa. Na nyingine ikikaa ndani ya mtu hataki uoge. Hayataki uoge. Mimi nimefanya huduma najua, nimekutana na mtu haogi. Na baada ya kuomba, kumfungua, kumfanyia maombi, akawa safi, akawa smart kabisa. Hayataki uoge. Yaani wewe na maji ni ugomvi. Mzazi anakuja, mwanangu haogi. Pendi kuoga, yaani kuoga sio mtoto mdogo, ni kijana mtu mzima. Hajatoka tu kwa wazazi, lakini ni kijana mkubwa tu. Lakini masuala ya kuoga ni roho ziko kule ndani. Na mnashangaa baada ya maombi anakuwa smart, msafi. Asili ya roho chafu ni mapepo, ni majini. Zikikaa ndani ya mtu lazima ziashirie uchafu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Na zingine zikikaa ndani yako ndio hao unaona upenda kuvaa nguo uchi, nguo vya ajabu ajabu. Ni roho ile. Usifikiri ni yeye, ni roho ndio inayemuongoza. Anafika dukani, manguo marefu yote anayaacha, anachagua kinguo akivaa, mwili wote uko nje. Ile ni roho. Yule yule akija Yesu kukaa ndani yake, shangaa, anajistiri vizuri, anakuwa msafi. Haleluya kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya kanisa. Ni roho. Kwa hiyo Mungu alikuja kama kwa umbo la mwanadamu ili azaliwe ndani yetu, akae ndani yetu. Hapa nimesema alikuja kukaa pamoja na mwanadamu. Kwa hiyo ni mapenzi ya Mungu kukaa na wewe, si mashetani akae na wewe. Mapenzi ya Mungu akushauri wewe, sio shetani akushauri wewe.
Simama kwa miguu yako.